Security or insecurity, tension has gripped Kamaingon area in Kerio Valley, Elgeyo Marakwet County, after unknown assailants attacked members of the Kambarmengen clan, destroying 3 houses. The incident threatens to derail ongoing peace and security efforts in the region. According to some of the victims, about 20 attackers raided them in the middle of the night, allegedly stealing livestock. Residents claim the attack is linked to a 400-acre land dispute with a neighboring clan and are now calling on the government to intervene urgently.
Kuanzia Monday tulivamiwa na watu na tukatoroka kwa nyumba na hatuna mahali pa kuishi sasa. Sasa Murkomen, tunakuomba ukuje kweli utusaidie, utuangalilie hii shida yote, kwa sababu hatuna amani, tunaishi kwa milima juu. Sasa Murkomen kweli, wewe kweli ukisikia mambo kama hiyo kweli una uchungu kwa moyo yako kweli? Si ukuje utusaidie kweli, kuja uangalie hata alafu uone kama sisi ni watu ama sisi ni sio watu. Ukuja kweli utusaidie, kwa sababu hatuna mahali pa kuishi na hatuna malazi, hatuna chochote, kila kitu imesha kwisha kwa manyumba.
Nataka kama serikali kama amesurrender hawezi, kwa sababu vile hiyo mali hamtakuwa sasa, iko maana gani hata muwe na hakuna kitu? Mchunga mali yenu, batali tutaongea tukiwa community, tuone ni namna gani tunaweza fanya ili tujichunge, kwa sababu kama serikali imeshindwa, tutaona namna ya kujichunga hata sisi. Kwangu kuna mbuzi yangu sijapata, so hata jana walikuwa nikaambia mpaka sasa nione ingawa sitajua saa.